MagicFm. Believe in the power of magic.
Massage, akituelezea kuhusiana na umuhimu wa massage katika mwili wako, lakini vile vile akituelezea kisa kilichomfikisha mpaka leo kuwa mkurugenzi wa Happiness Massage. Kupitia 0734485006, hiyo ni namba yetu, unaweza ukapiga simu.
Na
Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaenda mwendo wa kupiga, tunakata maongezi, tunazungumza message unatuma ili tuende na muda.
Na muda.
Sawa. Kwa hiyo akaacha. Ulikuwa unasemaje nani?
Baada sasa ya kuacha, nini ambacho kilifuata na ulitoka moja kwa moja kwenye zoezi hili ama ulifanya nini?
Nilikuwa nafanya kwa ajili tu ya kunipa ile kipato kwa siku, at least siku ziende na niweze kulipa ada, kwa sababu baada ya hapo nilienda kusomea namna ya utengenezaji wa filamu na mimi kuweza kuwa msanii Tanzania Film Training Center. Kwa hiyo nilisoma pale almost karibu miaka 2. Lakini baadaye nilikuja nikagundua kwamba ili niweze kusoma still bado massage imeweza kunisomesha. So bado yani hata nilivyokuwa location sasa nikawa nafanya makeup, nafanya massage, nafanya yani vitu vingi nikawa nafanya.
Unajikuta unarudi kule kule.
Yeah, najikuta narudi kule kule. Kwa hiyo mwisho wa siku nikagundua kwamba na uwezo wa kufanya vizuri sana kwenye kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia, na uwezo kuwasaidia watu kwa kiwango kikubwa sana, sio tu kuwafanyia massage lakini hata kuwafundisha pia mabinti wenzangu ambao wapo katika mazingira magumu, wangetamani kupata ajira na imekuwa vigumu na wanatamani kuweza kufanya kitu kama hiki, labda alikuwa anataka kuwa nesi, imeshindikana, still bado ana nafasi. So nikaendelea, nikaanza kwa chumba kimoja pale Mikocheni MRC, na sasa hivi niko Lamada Hoteli pamoja na Makumbusho pale Dem Plaza.
Hata
Wateja wapya ilinibidi ni lazima niweze kutengeneza wateja wangu. Wale ni wateja ambao walikuwa wamekaa kifamilia zaidi. Kwa hiyo kunifuata eneo langu ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nimechukua almost kuweza kujenga wateja kwa muda angalau wa miaka 2 mpaka mwaka mmoja na nusu hivi. Mwaka mmoja na nusu, miaka 2. Ndio sasa niliweza kupata ile combination ya wateja. Tuna wateja wa aina zote. Tuna wateja, yani tuna wazungu, tuna wahindi, tuna Waswahili, tuna watu wa dini, tuna watu madhehebu yote tunao.
Swahili. Na idadi umesema Waswahili, Wahindi, Wazungu, kiwango cha sisi Waswahili katika uelewa vipi tunatokea huko?
Tuna watu wa serikalini. Uelewa ni mdogo, lakini tunajitahidi kwa kiwango kikubwa sana kuweza kumuelimisha mtu mpaka anaelewa.
Kwa hiyo nataka nikuulize, ulikata tamaa kwa sababu ulikosa cheti cha diploma, na cheti cha diploma ulikuwa unakitaka ili uweze ukaajiriwa ukafanye kazi sehemu mbalimbali.
Kwa sababu nilikosa cheti. Kwanza nilianza kujipima kabla sijasoma. Nilianza kujipima, nilikuwa naenda kwenye 5 star, naomba kazi, kwa hiyo niligundua baadhi ya vitu kwamba nina upungufu wa baadhi ya vitu. Nilikuwa napata kazi, lakini unakuta still bado kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavihitaji. Kwa hiyo nikasema kumbe nikisoma zaidi inaweza kunisaidia, lakini tu sio tu kupata cheti. Kitu kingine nilikuwa natamani anatomy and physiology nielewe vizuri ili niweze kumhudumia mteja vizuri na niweze kumuelimisha vizuri, niweze kujua tofauti ya massage tofauti tofauti, niweze kuzijua vizuri. Kwa hiyo sio tu kwamba cheti, lakini pia kukosa cheti ilinifanya nijione kwamba inawezekana nisifike mbali. Lakini baadaye nikaja nikagundua ni karatasi ambalo haliwezi kunifikisha mbali kama kile ambacho tayari niko nacho, ambacho nilikuwa nakihangaikia.
Ambacho ndio ulikuwa unakihangaikia.
Ikoje katika kuajiri wewe ukiwa kama mkurugenzi?
Tunachanganya, lakini huwezi amini wanaofanya kazi vizuri zaidi na yani ni wale ambao mimi mwenyewe ninawatengeneza, ni wale ambao
Umeona Salma eh?
Kinachopaswa ni ujuzi, sio
ninawafundisha.
Yaani haya makaratasi haya.
gamba.
Yani mtu anaweza akaja ukamwambia ana diploma, nitajia aina 5 za massage, hajui, hawezi kutajia. Na hata akikutajia hawezi kuzifafanua. Na hata akiweza kuzifafanua, ukimleta kwenye practical ni zero.
Zero.
Yani hana ile, kwa sababu massage kwa soko la kwetu sio kuielezea unavyoijua, namna ya kuifanya zaidi ndio inahitajika zaidi, sio mdomoni
Sio mdomoni.
Wala sio kwenye maandishi.
wala sio kwenye maandishi, vile unavyoifanya. Na ndio maana mimi nikiwa nafundisha na unaanza kwanza vitendo kabla ya theory. Unaanza kwa sababu theory itakuchukua muda mrefu, sawa, utaelewa, lakini ni vizuri ukaelewa kwa udogo na ukafanya kwa kiwango chako, alafu ndo ukaingia kwenye theory, alafu ndo ukapanda sasa kuweza kufanya zaidi zile masaji kama mtu anaumwa mgongo hivyo yani.
Unajua watu wanaogopa mitihani, kapateni ujuzi, alafu njooni sasa mtengeneze vitu. Yaani hata kama gamba imekuwa namna gani, na hapo utajikuta unakuwa kitu kingine zaidi.
Kabisa.
Na kitu ambacho kinani inspire zaidi kwa Happy ni kwamba alitaka cheti akaajiriwe, akakikosa, akasikitika sana.
So
Baada ya kukosa akawa mkurugenzi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa yeye ndo mwajiri.
Sasa hapo tunarudi Happiness kwa wale ambao yeye amesema anawafundisha wanakuwa ni bora zaidi kuliko wale ambao wanakuja na vyeti vyao.
Yeah.
Unafundisha wewe mwenyewe mpaka sasa hivi au ni mpaka mtu aje kuomba kazi? Endapo labda mimi nataka kuja kujifunza massage, ni gharama gani ambayo unaweza ukanichaji ama unafanya for free?
Gharama inategemea, na kwa sasa hivi mwanzo ilikuwa ni rahisi kufanya bure, lakini sasa hivi mazingira kidogo yanabana kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni lazima mtu achangie. Sasa huyu mtu anapochangia kuna gharama tofauti tofauti ambazo anaweza akachangia, inategemea na uhitaji wake. Na mtu anaweza tu mimi nataka tu kujua masaji, kuna masaji nataka kwa ajili ya kufanyia familia yangu, kuna masaji nataka kwa ajili ya biashara, kuna masaji nataka kwa ajili ya huduma, labda nina mgonjwa wangu nataka niwe namhudumia, labda mtu ana stroke, it means kwamba anahitaji masaji za mara kwa mara. Yes. Mtu labda ana watoto 6 anahitaji kujua masaji, ni tofauti hizo. Lakini unakuta kuna mtu anataka, mimi nataka niende nikafanye kazi, lakini yani kuna, unajua kuna wale watu ambao wao sio wafanya biashara, ni wafanya kazi, na uwezi ukamsukuma akawa mfanya biashara. Kwa hiyo inabidi umfundishe na kumsuka sawa sawa katika hili eneo aweze kuwa mfanyakazi bora.
Nyumbani sasa hivi ni kipindi cha wanawake na kuna wanawake wengi ambao wamekata tamaa. Wengi sana tunavyozungumza, kwa sababu mara nyingi tunazungumza na wanawake tofauti tofauti na tunapokea simu jinsi ambavyo wanawake wamekata tamaa. Wewe ni miongoni mwa wanawake ambao umepambana kutokea darasa la 6, umerudi kijijini, then ukaja mjini, ukatoka kwenye kitu ambacho ulikuwa unakipenda, ukarudi tena, sasa hivi ni mkurugenzi wa Happy Massage. Zungumza na mwanamama ambaye tayari ameshakata tamaa, ili na yeye basi aweze kusimama kesho na kesho kutwa aje kuwa Happy Massage kama wewe.
Okay, kuna kitu, kuna lugha ambayo waga inaenea sana inasema kwamba unatakiwa uanze na ulicho nacho. Nikitolea tu mfano, nilianza na kilicho ndani yangu, sio hata ambacho nakiona. Kule kutamani kwangu ndo kulinizalishia mimi leo kuweza kuwa Happiness Massage. Kwa hiyo mwanamke, labda naweza nikatolea pia mfano mwingine. Mimi na cocktail mafuta ya massage. Ni kwa sababu nilikuwa nashindwa kupata mafuta mazuri, lakini kile kipindi ambacho niko kwa Wahindi ilinisaidia kwa sababu leo anakuambia changanya karafuu, changanya sana, unajiuliza mbona leo tunachanganya changanya? Lakini huwezi amini leo imekuja kunipa brand ya mafuta. Nina mafuta ambayo nayatengeneza na yapo sokoni. Mafuta ambayo unaweza kuyatumia kwa masaji, lakini ni mafuta ambayo pia unaweza kujipaka. Unavyoiona ngozi yangu ndio mafuta yangu ambayo natumia. Yeah.
Woyo jamani, huyu dada hapa alivyo ngozi yake ni inateleza, shienye nyuma.
Umeona, ni mafuta ambayo unaweza kuyatumia katika nyanja tofauti tofauti kwa watu wenye matatizo na wasiokuwa na matatizo. Watoto wanavyoenda asubuhi shuleni, sio vizuri ukampaka mafuta tu unampangusa pangusa papa papa. Unatakiwa umpake mafuta kwa mtindo wa kumkanda kwa kiasi fulani. Mtoto anaenda amechangamka. Mafuta hayo tunayo.
Wo. Wo.
Yanakusaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa wanandoa kuweza kufanyiana masaji ili kuweza kuwafanya waweze kuwa active na kuweza kuleta ile hali ya ukaribu wao. Ni mafuta mazuri sana.
Yaani furaha.
Na unaweza ni furaha ya miguu, unajisikia sijui miguu yangu imevimba, sijui inauma kiasi fulani, unafanyia masaji.
Ni furaha tu.
Ni mafuta mazuri sana sana na tunayo karibu aina 5 mpaka 6. Yeah. So nini hapa nataka kusema kulingana na ulichokuwa umekizungumza kwamba unajaribu kuangalia, yani mpaka leo mimi bado sijalizika kwamba ni binadamu ambaye tayari nimeshalizika. Bado unaendelea kuangalia ninacho nini ambacho naweza nikakizalisha kikawa cha tofauti na kikaniletea yani kitu kile ambacho kitakuwa njia ya kipato cha ziada.
Njia ya kipato cha ziada.
Lazima uwe na njia hizo zinaweza zikakusaidia kwa kiwango kikubwa. Shida yetu ni kwamba tunakata tamaa mapema. Shida yetu ni kwamba ni lazima atokee mtu wa kukushika mkono. Sasa kama sikutafuta kazi ya ndani kuja kufanya Dar es Salaam, nani angenishika mkono? Kwa sababu mimi nilikuwa, kwa mfano mimi nilikuwa nafukuzwa kwenye nyumba za watu.
Hapo.
Nikifukuzwa ni kwamba nitasimama barabarani, nitamsimamisha Salma, nitajieleza ukweli. Nilikuwa naamini katika ukweli. Mamangu alinifundisha hakuna kitu kizuri kama ukweli katika maisha ya mwanadamu. Ukiwa mkweli, mimi hata nilikuwa nikidokoa shilingi 20, yani akinipa kimoja tu, yani akinipiga mara moja tu, nimeshamwambia.
Tasema tu.
Alinizoesha hivyo kwamba ukweli ni ngao yako. Kwa hiyo nitamsimamisha Salma, nitatoa maelezo yangu, amenielewa sawa, hajanielewa nitamsimamisha mtu mwingine.
Lakini umeongea ukweli.
Lakini nimeongea ukweli, nahitaji msaada, lakini siwezi kumsubiri Salma akaja akanigongea mlango ili anisaidie. Siwezi. Kwa hiyo mwanamke shupavu, mwanamke jasiri, mwanamke wa leo ni lazima uanze na ulichonacho.
Ulicho nacho anayekijua ni wewe, sio Salma au sio Samira.
Samira.
Ni wewe ndio unakijua. Kwa hiyo kile unachokijua fanya jamii ielewe kwamba unacho na unaweza kukifanya
Yeah, ile Samira hawezi kuelewa nguvu inayotoka ndani yangu.
Iliyopo ndani yako.
Kwa hiyo nikimwambia Samira hivi naweza nikafanya hivi, Samira kwa sababu hakiko ndani yake anaweza kaambia hakifai, lakini anayekiona ni mimi.
ndani yako. Hakifai.
Kwa hiyo huhitaji kwenda kuhitaji nani ushauri wa Samira.
Ushauri wa Samira.
Go.
Anza na wewe.
Yeah. Nakumbuka nilimwambia mdogo wangu alivyoanza kugundua kazi yangu, yani ulikuwa ukimwangalia hivi machozi yanamcheza. Dadangu ambaye alinisaidia nikarudi Dar es Salaam kwa mara ya pili, yani alikuwa anakuambia kwa upendo, yani unamuona anakuambia ile kwa upendo kwamba tafuta tu kazi nyingine. Hiyo usifanye. Baadaye unajua inaweza kukuletea madhara. Mpaka inafikia stage sasa anakuzunguka anakuambia unajua fulani nilikuwa nazungumza naye anasema hizi kazi zina madhara. Unamwangalia, unamuonea huruma kwa sababu wewe unakotaka kufika yeye hawezi kupaona. Wewe ndio unajua unataka kufika wapi.
Ni faida gani mpaka sasa hivi kubwa unaiona mbele yako unasema lo, hii kazi alhamdulillah.
Kwa kweli ni nyingi mno, nyingi sana. Siwezi kuzitaja zote lakini ni nyingi sana. Yaani kwanza kitu
Kuna zile unajivunia, kwa mfano kama jana umetuambia kuhusiana na mdogo wako yule ambaye ni medical what laboratory ambaye ametokana na happiness.
medical laboratory. Yeah. Yeah, kitu kikubwa mimi naweza nikasema ambacho mimi najivunia sana nikiona nimemtoa mwanamke mwenzangu, nimemfundisha, anafanya kazi na familia yake inamtegemea, na yani hata nikiambiwa tu hivi labda dada nahitaji hela leo kwa ajili ya familia yangu 1 2 3, kwa sababu naona kabisa kumbe kuna familia ambayo inanitegemea mimi.
Inategemea.
So I'm very proud of it. Natamani sana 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 niweze kushikana mkono na wanawake wenzangu hata 1000 East Africa. Natamani sana. Lengo langu kubwa niweze kuwa na chuo kikubwa sana ambacho kinaweza kikawasaidia wanawake wenzangu. Sio wanawake tu, vijana kwa ujumla, kwa sababu hata wanaume pia wanaweza kufanya massage, wanaweza kufanya vizuri kabisa kabisa kabisa. Yeah. Tuna maphysiotherapy wa kiume wanafanya kazi vizuri sana.
Wengi wengi huko, hata ukienda Muhimbili huko Moi unakutana nao.
Yeah. Wengi sana. Kwa hiyo natamani sana tuweze kushikana mikono na vijana wenzangu, tuweze kushirikiana na waweze kufika mbali, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Usisikilize maneno ya mtu kama hujaingia, wanasema uhondo wa
Uondo wa ngoma uje.
Uondo wa ngoma.
ngoma ya ingia uicheze. Mimi nakumbuka nilivyomaliza kusoma hapo Pure Academy, nilianza ndo kukutana sasa na ile, yani ilifikia stage unamuuliza nani mtu, watu wakiwa wanazungumzia massage, unaogopa kukaa hilo eneo, na panguza makalio naondoka, kwa sababu mambo yanayozungumziwa ni kwamba ulikuwa hujawahi kuyategemea kwamba kuna vitu kama hivyo vinafanyika ndani ya massage. Kwa hiyo unaogopa. Lakini ilifikia stage nikajiuliza, je, mimi huwa nafanya tofauti? Wanavyovizungumza na ninavyovifanya mimi ni vitu viwili tofauti. Lakini kuna watu wananitegemea. Kama niliweza kuwahudumia watu miaka 3 iliyopita, mpaka leo ananiamini na mhudumia yeye na familia yake. Still bado nikimhudumia mimi, mtu anaweza akasema nimetoka India, nimefanyiwa masaji sijapenda, nimekumiss vibaya mno. Yaani vile ukinifanyia wewe, miguu yangu inakuwa sawa, mgongo wangu unakuwa sawa, mabega yangu yanakuwa sawa. Kwa hiyo kuna watu, kuna huduma ukiwa unazifanya, watu wanakuhitaji zaidi ya wewe unachokihitaji.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuboresha huduma zako, na siku zote usidharau kazi unayoifanya pale ulipo, ukaona nalipwa mshahara kidogo, mbona hivi natitiwa, lakini kama kuna ujuzi endelea kubaki pale ili uendelee kupata ujuzi.
Ni wewe mwenyewe kuboresha huduma zako
Wakati mwingine sio kila kitu ni mshahara, sio kila kitu ni pesa.
kabisa.
Kuna wakati mwingine kuna vingi unavitengeneza zaidi ya pesa ambayo unadhani kwamba ingekuwa kila kitu,
Yeah, sure.
Mfano mzuri ni yeye mwenyewe ya kwamba hakuangalia
na ndio maana nikalizungumza hilo. Shilingi 15,000 20 anayolipwa
lakini aliangalia wacha nifanye nipate ujuzi. Lakini kingine hakuangalia ni gharama gani itakwenda kulipa kozi yangu. Mimi nitakufanyia kazi bure Salma mwaka mzima, wewe.
na sio bure, nitakufanyia kazi unilipie.
Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Kwa hiyo wakati mwingine mimi nasemaga na naambia vijana sana, jamani, acheni swala la pesa mbele. Kuna vingi mnavikosa kwa sababu shilingi ngapi utanipa? Shilingi ngapi tena? Shilingi kama ni hivyo basi sifanyi. Kama kwa hela gani? Yaani fanye
Tena kitu kingine Salma, unaweza kaomba 10,000, kumbe ungenifanyia mimi ningekupa zaidi ya 10,000. Wakati unajirudisha wewe nyuma kwa sababu umetanguliza pesa mbele.
Mbele.
nitakupa 10,000 itaishia hapo, lakini ukifanya nikakupa wateja 10 wa kila siku, tayari una ndoano ya kuleta samaki wa kila siku.
Yeah. Una kitu.
Kwa hiyo hivyo ndivyo dada Happy alivyofanikiwa. Hata wewe unaweza kufanikiwa na bado safari yake inaendelea, bado una nafasi ya wewe kujifunza kupitia Happy. Kama una kijana wako nani, wasiliana naye kupitia mawasiliano haya kwa haraka haraka ili tuweze kujiunga kule live. Wakumbushe wasikilizaji Namba za simu.
Ya, unaweza kunipigia au kunitumia message kupitia namba 0715 34 31 61, 0715 34 31 61. Lakini pia kupitia kipindi hiki mimi natoa nafasi 5 za kufundisha kama unajijua kabisa huna kazi yoyote, msichana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 25. Yaani nipigie Salma na amini tutashirikiana vizuri.
Usipate tabu, unaweza ukarudia hilo tangazo.
Then
Hilo tangazo la muhimu sana hilo. Unawaambia nini vijana kupitia Mwanamke Leo?
Kupitia Mwanamke Leo natoa nafasi 5. Kama hauna kazi, una miaka 18 mpaka 25, basi mimi nitakufundisha bure, nitakudirect namna gani unaweza kufanya biashara ya massage au unaweza kufanya kazi. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza tu
Wow!
kunipigia kupitia namba 0715 34 31 61 au nitumie ujumbe.
Naomba muwe serious mnaopiga simu, muende mkatafute ujuzi, muache mchezo, maisha hayachezewi.
Yeah. Ni nafasi adhimu na ni bure, kwa sababu kama isingekuwa Mwanamke Leo, isingekuwa Busati, basi nafasi hiyo ingekugharimu kwa ajili ya kulipia pesa kidogo. Lakini kwa sababu ni sehemu ya familia ya Morning, ya MagicFm, ni sehemu ya Mwanamke Leo, ni sehemu ya Busati, Happy ametoa hizo nafasi 5 zaidi.
Kabisa.
Utatembelea katika mitandao ya kijamii Salma Msangi, utakutana na hiyo namba, utapata maelezo zaidi kama ambavyo amezungumza hapa. Inawezekana hujasikiliza kipindi, lakini ukipitia kule Instagram katika mitandao yake ya kijamii, ukienda kwa Salma utakutana na tangazo, alafu utafuata maelekezo. Sawa bwana? Na ana vitu vingi utaendelea kuvipata pia kupitia Busati kila Ijumaa pale na mengineyo.
Magic FM. Believe.